Na wakifika watu kama hawa, sisi huwa hatuna ruhusa ya kuzungumza kwa sababu umri wake unatosha tu. Na kuna kitu kinaitwa ulama na kudama.
Naam.
Kuna watu ambao walishatangulia, alotangulia ndo kishatangulia. Wallahi, alipopita pahala pa adhkar amemgusa Nabii Allah Yunus na akasema dhikri yake ile ina siri ndani yake. Ni kweli wallahi, ina siri, ina siri. Na akasema watu tunalaumiwa idadi. Mambo ni idadi, kwa sababu vitu hivi huwezi kufanya ovyo ovyo, ni kweli. Na sambamba ya yote hayo, unaona hata namba za simu zina idadi, ukivuruga unakosa.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mengi ya mbingu na ardhi kayaumba kwa idadi idadi tu. Hata rakaa za sala zina idadi, ukizidisha unaharibu.
Naam.
Hata saumu za Ramadhani zina idadi, ukizidisha unaharibu. Na Mwenyezi Mungu naye anatoza kodi, ana zaka yake, nayo kaiwekea idadi na kaiwekea muda.
Naam.
Kwa hiyo kila kitu ni mpangilio. Fi dhikri Yunus fihi ajab, katika dhikri ya Nabii Allah Yunus ni kweli kuna miujiza mikubwa. Miongoni mwa miujiza yake Shekhe alisema katika aya katika suratu Safat, Allah anamwambia Sayyidina Yunus, usingekuwa mwenye kumsabihi Allah, asingekuwa mwenye kumtaja Allah, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiyama tungefufuliwa ndo naye angetemwa. Sasa ajabu ya dhikri aliyoisema, hakusema tu zile dhikri alimradi kusema. Kwanza ni mwanachuoni, pili na nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi alichagua neno ambalo ana uhakika yahtazu arshu rahman, litagonga.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka milango ya sisi kumfikia kwa haraka sana. Neno lenyewe Sheikh kalisoma ambalo lipo katika suratu Anbiya, wa dhannun idh dhahaba mughadiban. Imamu Malik anasema nun jamu yake ni nan, na nuni mwenyewe ni Sayyidina Yunus. Idh dhahaba mughadiban, huu ni ubinadamu. Aliondoka na kuhamaki ile akazamia, kama alivyosema Sheikh. Sitii taaliki, ila nataka tuvune hapa hapa, kwa sababu mimi tayari nishavuna alipopataja hapa. Lakini unajua uelewa wa mwalimu, kila mmoja ana uwepesi wake. Mimi keshaleta maeneo tofauti na nishavuna. Sasa na wewe mkorofuzi mwenzangu nikukumbushe tuvune kwa pamoja. Alivyoondoka na ghadhab, fadhanna allan naqdira alayhi, maneno yanasema hivyo, na wafasiri wengi wanasema akadhani hatutomweza. Na ukitafsiri hivyo utakuwa umetafsiri kimakosa, kwa sababu utamdogesha Sayyidina Yunus kwamba hata mimi siwezi kumwekea Allah suu dhann, kwamba Mungu hawezi kuniweza.
Nadhani.
Hata we mtu wa kawaida huwezi kusema hivyo. Sasa hapa ili upafasiri vizuri, Qur'ani ina misingi yake. Bali Mtume alisema man qala bi ra'yihi 'ala al-Qur'an falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Allahu akbar.
Qur'ani ilivyo, ukitoa rai yako juu ya Qur'ani ukapatia, pia unaitwa umekosea, na ukikosea kabisa. Kwa hiyo msingi wa mwanzo, an yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi, iache ijifasiri yenyewe au ifasiri kupitia sunna, kwa sababu mfasiri mkubwa wa Qur'an ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kibaru sahaba au kibaru tabi'in, kina Sayyid bin Musayyab, kina Utaha bin Rabahi, kuna Hasan Basri, kina Sheikh Abdul Qadir Uda na wengine wengi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapa ipo aya moja ikisema waman qudira alaihi rizqa ay nudayyiqa alaihi rizqa, ile ipachike hapa.
na yule alosongwa alofanyiwa ugumu riziki yake. Kwa hiyo kilima cha kule fadhanna an lan naqdira alaihi, akadhani hatutomsonga, hatutomfanyia taiti. Kidogo inaleta Kiswahili kizuri, na tunafanya hivyo kwa sababu Mtume kishaonya zamani, akasema mtu asitokee hata mmoja akasema ana khairum min Yunus, wala tufadhiluni ala Yunus, msije msema hana ubora huyu bwana, innahu laminal mursalin. Sasa alivyoingia kule kwa mitihani ile, dhikri aloileta maajabu yake, awaluhu tahlil, mwanzo wake ina kilma cha la ilaha illallah, na kilma cha la ilaha illallah kina idadi ya uhai wetu.
Naam.
Lakini kilma cha la ilaha illallah, Mtume anasema afdalu dhikr, dhikri iyo bora nilioisema mimi, wanabiyina min qabli, na wenzangu waliopita kabla. Alianza Adam, kisha Idris, kisha Nuhu, kisha Hud, kisha Saleh, kisha Ibrahim na wengine wote kuendelea, alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam, wote walisema neno la la ilaha illallah. Sasa maajabu yake ndani unaikuta hii, si neno dogo, kwa sababu man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ukisema hili mwisho we peponi. Wa ausatuhu tasbih, katikati yake kuna kilma cha tasbih, subhanaka. Hili neno kubwa, na Allah akitaja mambo mazito na makubwa huanza na neno hili. Angalia safari ya Isra, alianza subhana alladhi, na hii ndio tasbihi kubwa ya malaika, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Maana yake Mwenyezi Mungu ameepukana na kila upungufu na kila uzembe na kila aibu na kila kushindwa. Kwa hiyo subhanaka neno kubwa. Ndio maana kuna neno ukiliunganisha na maneno subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Kwa kufanya hivyo mara 100, Shekhe ameizungumza idadi, watu wanakataa idadi. Kwa nini mnatoa idadi? Mtume katoa idadi miatu marra, si ndio yule aliyosema ya ayuha nnas tubu ila Allah wastaghfiruhu inni atubu fil yawmi akthara min 70 marra. Mtume ndio alisema hivyo. Tamam. Sasa atakayefanya hii mara 100 dhambi zake wainkana zabadul bahar, hata ziwe povu la bahari, Mungu anamfutia. Ndani yake kuna kilma cha subhana. Alafu mwisho kuna al-iqrar, kuna toba. Yauma khalaqa Allahu sab'a samawati wal aradhin, siku iliyoumbwa mbingu na ardhi. Sufyan ibn Asal anasema khalaqa Allahu baba tauba qibala sham masiratu ardhihi 70 ama au 40 ama. Mlango mpana umeelekea Syria, huu umeumbwa kwa ajili ya toba. Sasa kwenye kilma hichi ndani yake haya mambo matatu yote, yote yapo. Kuna la ilaha illallah, kuna subhana na kuna toba. Ye mwenyewe alisema nipo katika tumbo la chewa, ana abnaul bait, mi natengeneza historia, najenga msikiti, hatojenga mwingine yote mpaka kiyama. Hii historia yangu peke yangu, najua nishateleza, sasa niko hapa. Na hii inatutia tumaini kwamba unaweza ukateleza kibinadamu, ukirudi kwa Allah, Allah hakutupi, anakupokea. Nabii Allah Musa aliteleza kibinadamu, akampiga mtu, akaomba Mungu akampokea na akampa na utume ndani yake. Nabii Allah Yunus, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza fadhila ya hii dhikri. Sahaba akauliza, make asema hili ni jina la Allah, idha suila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba, akiitwa anaitikia na akiombwa anatoa. Sasa wanauliza khasatan li Yunus amla, kwa hiyo hii ni kwa ajili yake au sote? Mtume amesema khasatan li Yunus, hii kwanza special yake na ni amu kwa sisi wote, ruhusa.
Allah.
Mmoja kati ya wanazuoni, maana sisi tunapokea mpaka maneno kutoka kwa mashekhe. Siku moja alinieleza uso na macho, akanambia dhikri hii ukiifanya mara tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku tatu atakupa ulichokitaka. Akanambia ukiifanya mara 110 ndani ya masaa 12 Lazima upewe, na usipopewa hatujui hata kama sala zako za faradhi ziko sawa sawa. Basi mimi ni shahidi wallahi, katika mambo mengi alivyonipa sijakaa muda nkapata tatizo, na ili tatizo huwa siliweki wazi, lakini wallahi billahi alaikum anshudukum billah, nilisoma alfajiri, baada ya kuisoma ile ile 110 nikisubiri ndani ya masaa 12 tatizo langu liondoke, ambalo lingechukua pengine miaka. Basi ile alfajiri wakati wa ishraq qadra rumhin, kiasi cha upinde, jua limechomoza, intahat alqadhiya, lile jambo liliisha. Nikashangaa, nikasema labda kubahatisha, nikaifanya kwa mambo mengi na mengine na mengine. Wallahi hivi visa vya mitume ni uhai wetu, basi tu si tunakosa bure kabisa. Lakini humu humu tunatoka, ndugu zanguni Waislamu, na Allah mwenyewe kishasema wala dhikrullahi akbar, utaji wa Mungu ni jambo kubwa. Na nitakuambia sasa, peponi hakuna kusali, hakuna kufunga, hakuna kuhiji, lakini amali ya dhikri itaendelea. Unafikiria nini hapo? Ukimtaja Allah katika mkusanyiko mdogo, yeye anakutaja katika mkusanyiko mkubwa. Ukimtaja sehemu tukufu, yeye atakutaja mbele ya viumbe bora zaidi. Na watu peponi, juzi nilisema hakuna kitu kitakachowaumiza ila ule muda saatan uliopita chap, wakawa hawajamdhukuru Allah. Kwa kufunga maneno, dhikri imegawanyika makundi makuu matatu. Dhikr. Na Saida Aisha anasema alikuwa mtume wake Allah yadhkur rabbihi fi ahyanihi kull, maisha yote mtume akimtaja Allah. Dhikri ya kwanza ambayo ni kubwa ni tilawati alquran, kuisoma Qur'ani nao ni sehemu ya dhikri. Miezi yenyewe hii ya Rajabu itakiwa hata juzuu usikose, kwa wale mahafidh angalau juzuu 3 juzuu 5. Maanake hafidh wa Qur'ani kwa siku kama hapati juzuu 3, huyu amedhamiria kuipoteza neema aliyopewa na Mola wake, lazima muraja. Dhikri ya pili, addu'a masnun, dua mbalimbali, dua ya kukutana na mke, dua ya kupanda kipando, kushuka kipando, kupanda mlima, kushuka mlima, kuingia chooni. Uislamu wetu allamana kulla shay'in, kaifa nanamu wa kaifa nastayqidh, kaifa nadkhulu hammam wa kaifa nakhruju minha. Hakuna kitu hata kimoja hatujawekewa open. Na sehemu ya tatu ni hizi tasbihati. Hizi zimeelezwa sehemu nyingi sana, na la mwisho kabisa tib al-ashab, tiba hizi za mitishamba zipo kama alivyosema shekhe tokea zamani. Mimi mwenyewe na enjoy faida ya mwanzo katika tiba Shekhe Luvana alilopata, familia yangu tunamaliza na wenyewe tu basi. Leo nimeenda kusali pahala, nimempelekea imamu wa msikiti huo zawadi ya dawa, kwa sababu alinieleza tatizo lake, na inshallah atapona na atapata afya. Siku moja Nabii Allahi Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalamu aliumwa sana tumbo likali linamuuma. Mtu mmoja akamwambia Nabii Allahi Musa, abika waja, vipi unaumwa? Akaambia sana sana. Sasa ambia namuomba Allah anipone. Akaambia kuna mti fulani hivi unaitwa kadha kadha, ule tukitumiaga kwa matumbo, hiyo itakuwa ngiri. Unajua Nabii Musa alimwambiaje? Tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah, niache kumtegemea Allah nifuate mti bwana, nenda zako. Sasa kila akiomba linazidi. Sasa Nabii Allah Musa miongoni mwa karama zake anaongea shortcut na Mungu tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, vipi? Ambia ya Rabbi, tumbo kila nikiomba kama ndo natia sumu. Ambia hujamuona mtu kapita hapa akakwambia? Nilimuona darweshi fulani hivi amebeba nini ile kivumbasi zake anapita hapa. Akasema sasa kwenye ule mti, si unajua kila kitu ni sababu, wajalna likulli shay'in sababa, pale nimeweka shifaa. Kamwambia kuoneshe. Nabii Musa akamwandama yule mtu, ambia kaka, hebu nioneshe ule mti. Ah, we tawakkal. Ambia acha bwana, we tawakkal. Akamwambia hebu nioneshe. Ambia mwache jazba bwana, mwache jazba. Akamwambia twende. Alivyokunywa alhamdulillah, tumbo likatulia. Siku mbili tatu likarudi. Kwani lilivyorudi alianza kupiga hata bismillah mbio kwenye ule mti. Akakamua akanywa. Alipokunywa likazidi.
Oho, akaongeza tena likazidi. Hapa akaacha, akamkimbilia Allah, ambia mbona sielewi mambo vice versa. Akaambia mara ya kwanza ulifanya vizuri, mimi usisahau mbachao kwa msala upitao, ulinikimbilia mimi na shifa yangu nimeipa taufiki. Hivi sasa yakini yako yote ipo kwenye ule mti, nikaondoa kwa maksudi, niombe afu nirudishe. Kwa hiyo utakuta hata zile akwab, zile chupa zetu za dawa zina maneno yafuatavyo: tumia dawa, mtegemee Allah. Tumepata furaha sana, tunamshukuru sana shekhe wetu. Karibuni pia kupata dua na tiba na adhkari mbalimbali, lakini pia inshallah tumalize kabisa, tunaye mgeni wetu, tusikilize hudhuru yake, alafu baada ya hapo inshallah tutakuwa tu ni wenye.